Onekana Mama Karobo akiwa kwa mganga, mkononi ameshikilia chupa. Naona lengo bana ni kwenda kumloga Baba Karobo, I mean mpenzi wake mlemavu. Yaani sio kumloga tu, kumsambaratisha. Lakini kumbuka kwamba Baba Karobo na Mama Karobo wamedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka 9 na wamefanikiwa kumpata mtoto mmoja, unaona. Na huyo mtoto anaitwa Karobo. Sasa iko hivi, Karobo anazidi kuhangaika kuhakikisha anamsaidia baba yake, unaona, mpaka anapona, maana baba yake ni mlemavu, unaona, baba yake ni mlemavu, hawezi kutembea. Lakini chanzo cha yote ni Mama Karobo. Mama Karobo aliweza kwenda kwa mganga kuchukua dawa ya kumloga ili baba Karobo awe na udhaifu. Baada ya kuwa na udhaifu, basi Mama Karobo aweze kuenjoy vizuri maisha, kwa sababu Mama Karobo ni mtu ambaye anapenda starehe. Mpenzi mtazamaji, huo ni mtasari kama nilivyozoea kuambia kwamba matukio mazuri yapo mwishoni mwa hii video. So muhimu zaidi ni kwenda na hii video mpaka mwisho, lakini wakati tunazidi kusonga na hii video mpaka mwisho, mpenzi mtazamaji, ni kusii aisee, kama kweli umekuwa ukifuatilia movie ya binti yangu na inakufundisha mambo mengi, basi usisahau kuonesha upendo wako mpenzi mtazamaji kwa kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwako na kwetu kujua kwamba umekuwa ukitufuatilia mtazamaji. Naona bana, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, mpenzi mtazamaji, tusonge mbele kutizama juu ya mwelekeo wa Makarobo dhidi ya mpenzi wake. Je, atafanikiwa kumsambaratisha mpenzi wake ama vipi? Lakini vipi kuhusiana na ujio wa mwanamke rafiki yake na Karobo ambaye ana miujiza fulani hivi? Unaona, je, ataweza kumsaidia Karobo ama vipi? Kwamba urafiki unaweza kuwafanya wao kwa wao kusaidiana katika shida. Mpenzi mtazamaji, yote tutakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video, lakini muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe na comment.